Young Africans wamepewa wiki mbili na shirikisho la soka barani Afrika CAF katika kujitetea walau kuweza kupata nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu wa mwaka 2022 2023. Wiki mbili kwa maana gani? Wiki mbili kwa maana ya kwamba tarehe 2 ndio utakuwa mchezo wa kwanza wa playoff, mtoano wa waliopoteza kutoka ligi ya mabingwa Afrika na walioshinda katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na leo draw inakwenda kufanyika majira ya saa 8 mchana ambako Young Africans atamfahamu mpinzani wake ambaye atakwenda kukutana naye katika mazingira haya. Wiki mbili, Omari, zinatosha katika kuweza kuboresha katika sehemu ya mapungufu ambayo yaliyofanya kiasi cha kupoteza katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani ili waweze kurejea wakiwa bora zaidi katika hizi game za nyumbani na ugenini. Na kanuni inawataka wataanzia nyumbani then wataenda kumalizia ugenini.
Muda unatosha kwa sababu kwenye huo huo muda wikendi hii wana moja ya mechi nzuri, mechi kubwa, mechi ambayo inaweza ikatoa nafasi kwa Nabi kuangalia namna ambavyo anaweza akawatumia vijana wake kwenye mashindano ya kimataifa. Tarehe 23 anacheza na Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwa maana Jumapili, na ukipiga mahesabu kuanzia tarehe 23 almost siku 9, kwa hiyo ya 8 hadi 9, kwa sababu Jumamosi ijayo kama sikosei itakuwa tarehe 29 humo humo ya 28, 29, ya kama tarehe 29, maana yake ni kwamba kuna siku chache tu ambazo zinasalia kufika
Ni almost kama siku 9 hivi. Siku 8, siku 9, yani siku 8 timilifu ya 9 tunapinduka Ya Jumamosi, it's Saturday, tarehe 29 itakuwa. Jumamosi itakuwa tarehe 29, yes. Ni almost kama siku, yes, kama wiki mbili tu.
ya almost wiki mbili. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kabisa ana nafasi ya kuangalia ni wapi ambapo panavuja, pale ambapo mvua inakuwa ni kubwa.
Wiki mbili, yeah.
Inawezekana kipimo ambacho alikiangalia dhidi ya Zalan, mvua ilikuwa ni ya kawaida, ilikuwa manyunyu tu yale.
Eh?
Ilikuwa manyunyu tu. Kakutana na mvua, kaona kumbe kuna sehemu nilikuwa sijakamilisha vizuri, kuna mapungufu ambayo yametokea.
Kwa maana yake
Mechi ambayo inafuata dhidi ya Simba pia ni mvua kubwa. Kwa hiyo mwalimu anaweza akatumia mchezo ule kama kuapply mbinu ambazo anaweza akazitumia pia kwenye mashindano ya kimataifa. Ana dakika 180 za kuingia kwenye hatua ya makundi, lakini ana dakika zaidi ya 270 kwa sababu naamini pia baada ya game ya Simba kuna game za ligi ambazo pia atacheza kwa ajili ya kujiandaa, na atacheza ikiwa ni kwenye mwendelezo wa ligi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akatumia hiyo michezo kama sehemu pia ya maandalizi. Gemu iliyopita dhidi ya Al Hilal Omdurman kuna mapungufu machache ambayo yanaonekana, pamoja na kwamba Young Africans alionekana kudominate vyema sana kwenye ile game. Marking ya walinzi wa Young Africans bado ina shida. Yaani unaweza ukazungumza sana lakini bado nitakwambia kuna shida. Baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuchoma kibanda, nani ambaye alienda kuzima moto?
Na hapa
Wote wakaanza kulia wakisikitika kibanda kimechomwa, wakasahau kwamba kuna vitu ambavyo vitaungua.
Sema apart
Joyce Lomalisa alikuwa na haki, alikuwa ana sababu ya yeye kwenda kuziba pengo ambalo pengine amelifanya nani? Mwamnyeto, ili Dickson Job abaki na ule mchezaji.
Kwa sababu unajua inapofanyika mijongeo, maana yake mwenzako anapoingia kwenye nafasi yako, wewe unapaswa kuweza kuwa mbadala wake kwa ajili ya kuhakikisha zile spaces au half spaces hazionekani kwenye kumnufaisha mpinzani.
Yeah. Hazionekani. Hicho ni cha kwanza. Na hata ukiangalia bao lilivyofungwa, ukiangalia zile wasema picha mnato ukiangalia picha inavyoonyesha, yani ukija kuangalia na video hazina tofauti mkubwa.
Yeah.
Yani
Kuna mnato na mjongeo. Mjongeo maana yake ni hizi video, yes.
ukiangalia video, ukiangalia picha mnato, wakati unakuja kupigwa ile pasi, hakukuwa na mtu ambaye alitakiwa kumaki mfungaji wa bao kwa maana ya Mohamed Abdulrahman Yusuf, ya ile vipasi ambayo ilikuwa imepigwa.
Kwa maana kucheza na ile V-pass ambayo ilipigwa.
Maana yake ni kwamba kwenye marking, kama Joyce Lomalisa angewahi eneo la Mwamnyeto, hakukuwa na haja ya Dickson Job kwenda kwenye eneo hilo hilo la nani? La Mwamnyeto. Hapo ni katika kumaki mtu, lakini pia katika kumaki nafasi. Yaani pale ndo unakuja kuangalia Young Africans haitakiwa kufanya majukumu yote mawili, kumaki nafasi pamoja na kumaki yule mtu, kwa maana ile man to man marking na kumaki zile nafasi. Ukiachilia mbali hiyo changamoto nyingine ambayo nimeiona bado Yanga hata ile game alipokuwa anacheza ni mapungufu yale yale ambayo yalionekana wakati anacheza na Zalan. Bahati nzuri ni kwamba Yanga alikuwa anapata matokeo. Tazama first half zote za Yanga dhidi ya Zalan hakukuwa na bao, na ukitazama walichokuwa wanakifanya ni kwamba walikuwa wanapiga tu, yani mchezaji akipata nafasi anapiga, Faisal akipata nafasi anapiga. The same pia hata kwenye game ya Al Hilal ilikuwa vile vile, kuna nafasi zinapatikana, unasema hii nafasi kama mchezaji ambaye ana experience, anafahamu anafanya nini kwenye mashindano ya kimataifa, pale angetoa pasi. Unaona, wakati unatazama ile game pale newsroom, mimi nilikwambia pale Chama apigi,
Kwa nadhani kwa brain, yani kwa uwezo wa utambuzi wake, wapi apige, wapi assist.
yeah, pale apigi,
Naweza nikakubaliana na wewe.
yeah, kwamba pale hapigi kwa sababu anajua akipiga kulikuwa na mtu. Kwa hiyo kuna maeneo almost mawili ambayo Yanga anaweza akawin, lakini pia kama atajiandaa kumfunga mtani akasahau kimataifa, anaweza akawin kumfunga mtani halafu kimataifa tukamwaga pia tukabakia na timu moja.
Shughuli ikawa bado iko pale pale.
Itategemeana na yeye anajiandaaje. Ujue wanakuambia kupanga ni kuchagua.
Yeah, kaka.
Inawezekana mtani akapanga kumfunga Simba, shughuli imeisha, ili mambo mengine kuyatuliza tuliza.
Omari, kabla ya kumlaumu Profesa Nabi, Mohamed Nasreddine Nabi, unadhani kuna namna pia mashabiki, wadau, wanachama na hata viongozi wanapaswa kujifunza? Msimu uliopita wakiwa na quality ya wachezaji waliocheza uzuri sana, walimaliza still unbeaten, na unbeaten yao kwenye michezo yote maana yake imekoma kwenye mchezo wao dhidi ya mwezi mwandamo wao Al Hilal Omdurman ya Sudani. Ukiangalia kwa jicho la kiufundi bado wananchi ni kama wanategemea ule ubora wa Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la mwisho pasipokuwa na mbadala sahihi. Kwa maana gani? Jaribu kufikiria Fiston Mayele ikiwa akipata majeraha nini kinaweza kutokea ndani ya Young Africans, na kama ikitokea mfano mchezo wapinzani wamemfanyia marking, unajua ile marking elekezi Fiston Kalala Mayele, always Young Africans wamekuwa na struggle sana katika namna ya kuweza kupata matokeo. Kwa nini watu wanaonekana kumshushia jumba bovu Profesa Nasreddine Mohamed Nabi? Na tetesi mtandaoni huko zinasema kwamba sio rasmi.
Ikitokea Jumapili ikachacha wanamla kichwa.
Inawezekana wakamwacha. Inawezekana. Mimi sitaki kuamini kama game za Simba na Yanga sasa hivi unajua zinatoa maamuzi ya mwalimu kuondoka ama kusalia.
Game wewe bado zinatoa
Bado naona kama kuna namna kidogo viongozi hata mashabiki wanafikiria vitu vikubwa zaidi, hasa kwenye hizi tournament za kimataifa, iwe ni CAF Champions League, Confederation Cup. Huko mwalimu akifail zake tia maji, lazima anyolewe.
Umemzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye nadhani ndiye ambaye amekuwa muhimili mkubwa sana kwenye kuscore. Na hii tulizungumza hata kabla ya game na Al Hilal Omdurman, game ambayo Young Africans alitakiwa kwenda ugenini. Kabla hajaenda sasa hapo nikasema unapokuwa na mshambuliaji ambaye ndiye tegemezi, kwa sababu ukimtoa Fiston Kalala Mayele pale kwenye ligi kuu unamkuta Faisal nadhani ana mabao 3 mpaka sasa kwenye ufungaji. Ukimtoa Faisal na Mayele tutaanza kutafutana hapo. Inakuwa ni kama kuna kipindi ambacho, kwa mfano tazame Simba ile msimu ambao kuna Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama kabla hajaenda Berkane na kurejea tena, ina Kagere, ina Mugalu pamoja na Boko. Ukiangalia Miquissone alikuwa anafunga sana, lakini pia alikuwa ana assist sana. Unaona? The same kwa mtu kama Chama. Alikuwa anafunga sana, lakini pia alikuwa ana assist sana. Yaani anatengeneza, anafunga na anatoa assist. Ukitazama Young Africans, ukimtoa Mayele na Faisal, nani mwingine ambaye anafunga?
Na ndo hapo tatizo limeonekana. Kwa inawezekana palihitajika mbadala sahihi wa Fiston Kalala Mayele.
Shughuli ndio inapoanzia.
Badala yake mbadala alikuwa ni Lazarus Kambole ambaye hakuweza kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Pako mahala pia selection ya replacement kwa maana ya mbadala Ama usajili wa baadhi ya wachezaji ulionekana kufelisha mipango ya pili, yani ile plan B ya Young Africans.
Yeah, inaonekana kwa namna ambavyo mwalimu pia amekuwa akiwa na selection ya kikosi, kwa sababu ukiangalia, ukitaka uwe na option ya Mayele unamchezesha nani?
Kwa maana ya Heritier Makambo.
Na ukitaka uwe na double strikers unamtumia nani na nani? Yule Beneza yule toka atoke kule Gine kwenye timu ya Horoya. Yaani alivyotoka Yanga na mabao 16 kwenye ligi akaenda Horoya, nadhani ndio shughuli ilishia hapo hapo. Tangu amerejea msimu jana kafunga goli moja sijui kwenye ligi. FA ndo alifunga funga almost mabao 4 5 huko huko. Msimu huu hajui hata goli linafungwaje. Maana yake ni kwamba sio mtu sahihi ambaye anaweza kawa chaguo namba 2 kwa Fiston Kalala Mayele. Labda tu tuseme kwamba una wanafunzi mmoja anapata 40, mwingine anapata 90, kwa hiyo hakuna mwingine hapa katikati ambaye unaweza ukamchukua, ndio utamchukua Makambo. Lakini kiuhalisia Ebeneza Makambo yule yupo tu. Kuna muda anajifikiria, kwani yule Athumani ana kazi gani?
Kwa hiyo Yusuf Othmani.
Yeah. Kama yuko vizuri acheze. Alitoka biashara akiwa mzuri sana. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto. Changamoto nyingine inawezekana pia Nabi akawa anahitaji kuwa na kutumia mbinu nzuri akiwa ugenini. Anatumia wachezaji kina nani? Ana hawa wachezaji wa kuapply hizo mbinu.
Kwa hiyo inaweza
Yaani unataka ushambulie halafu tukizuia urudi kuzuia. Aziz Ki atarudi kuzuia.
Kwa hiyo quality ya baadhi ya wachezaji ndani ya Young Africans inawezekana imechangia kwa kiwango fulani pia kuangusha katika maamuzi na hata kwa mwalimu pengine kutekeleza zile mbinu. Lakini swali la msingi linakuja, Omari, kwamba usajili wa Young Africans aliusimamia nani? Kama ni Nabi basi anapaswa kulaumiwa, si ndio? Lakini kama ni engineer basi lawama zote zimwendee yeye mwenyewe kwa sababu
Unajua Nkoningo, hebu tusiende mbali sana. Hii ni Afrika, si ndio? Alafu hii ni Tanzania, si ndio? Unadhani hizi timu zetu zinamsikiliza kocha kwa kiwango gani? Yaani kwa asilimia ngapi wanamsikiliza? Yaani inaweza ikaweko ripoti, kocha labda kaacha ripoti, anahitaji mchezaji mrefu, ana mwili
Left footer ambaye anatumia mguu wa kushoto,
ambaye yuko vizuri, anakaba, anafanya nini? Wenyewe anaweza kaangalia vile tu ni mrefu, alafu anakaba, imeisha hiyo. Wakija tukwambia mtumie hivyo hivyo, sisi tutafanyeje? Na hilo, yani tunaambiwa tu sisi tunapouliza kwenye media kwamba ni ripoti ya mwalimu. Ukifuatilia kwa undani unaweza usikutane na hiyo ripoti ya mwalimu. Ni mara ngapi timu zetu zinafanya usajili na hawana kocha? Ni mara ngapi timu zinafanya usajili hazina kocha, alafu kocha akija anakutana na wachezaji, na kuna makocha wanaondoka hata ripoti haijakamilika anaondoka.
anakutana na wachezaji anafanya nao kazi.
Unajiuliza anayebaki na anayetoa ripoti ni nani? Je, mwalimu alikaa kwanza au alikuwa ameshaandika tayari? Inategemeana sasa. Maana ripoti inatolewa labda kwenye dirisha dogo mwalimu atakwambia anahitaji mchezaji wa aina hii na hii na hii. Dirisha kubwa la usajili anahitaji hii na hii na hii. Hata kama ameacha hiyo ripoti huyo kocha, una uhakika falsafa ya kocha aliondoka na anayekuja zinaendana?
Zinaendana. Kwa hiyo
Ndio hapo utakuja kujua kwamba timu zetu kuna muda zinasajili kutokana na wao wenyewe viongozi wanavyotaka.
Kwa hiyo quality, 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 mashindano ya kimataifa ndio kitu ambacho kinazungumzika zaidi, na tunapaswa kuziandaa timu kwa ajili ya kwenda kukutana na michezo migumu zaidi kwenye tournament hasa ya kimataifa kwa mazingira ambayo tunayaona.
Yeah. Yaani Simba hii leo Simba hakuna story.
Hakuna story.
Simba anataka hata ana enjoy. Moses Phiri yupo. Hebu Moses Phiri akosekane sasa.
Kwa wananchi nao wanapaswa kuweza kuboresha katika hizi wiki mbili ambazo CAF wamewapa za kwenda kujiuliza, waboreshe ili wakirejea warudi wakiwa imara zaidi.
Yeah. Wakapambane vizuri, wavune alama. Na bahati mbaya anaanzia nyumbani. Yaani hapo tu ndo